Wakenya, wakati wa wanasiasa umefika wa wao kukaanga samaki, kupika maandazi na kutuletea deliverance. In Kenya tumezoeshwa kwamba tukipiga kura watu wataenda miaka 3 warudishe pesa yao walotupatia wakati wakituomba kura. Sasa washarudisha pesa yao miaka 3. Kuanzia sasa ile deliverance mutaona from the president to the lowest MCA. Saa hizi ndio wameamuka, kuna barabara fulani inatengezwa, kuna watu gani wamepatiwa empowerment, kuna nini watapatiwa empowerment. Baada mkiwapa kura, waende warudishe pesa yao miaka 3, mwaka wa nne wafanye kazi, mwaka wa tano wapigiwe kura. Hiyo ndio njia, na nyinyi Wakenya ndio mtaamua munataka kupatiwa vipi deliverance, kwa sababu kiongozi anayefanya ni yule alianza kufanya tangu alipopigiwa kura, lakini tangu mumpigie kura alipotea, barabara ikamea nyasi. Huu mwaka wa nne ndio anakuja kuwaletea deliverance. My friend, hiyo si deliverance. Zile pesa zenu ameiba, ameweka bank, anatumia huo ushuru wa huo mwaka alete nini? Alete maendeleo. Lakini Wakenya sisi tuko hapa kuwafundisha na tuko hapa kuambia, and I'm not giving up on my people in Kenya. Very soon Kenyans are waking up bit by bit na they understand the ways of the politicians and how politicians do things. Kwa hivyo I think we are sick and tired. Baada ya miaka 3 tukipiga kura, watu wanaenda mahali wanakaa wanatukana. Even the same the president himself, he has not been working for the last first year, lakini saa hii anajua kuna drive inakuja kumtoa kwenye kiti, ndio tunaoneshwa Galana Kulalu, tunaoneshwa nini, na musishangae mahindi ya Galana baada mkipiga kura 2027 muja musikia hayo mahindi ameyaweka katika gunia, ameyasafirisha, ameyauza na ametia pesa mfukoni. Msishangae, Ruto ni Ruto, my friend. Ruto ni yule yule, umenielewa? Ni yule yule wakiwa na kina Murkomen walipoteza meli nzima ya mbolea, sijui ilipotelea katikati ya bahari, sijui ilienda wapi. Umenielewa? Kwa hivyo Wakenya inabidi muelewe, mkifika tu mwaka wa tatu ndio kazi mnaanziwa kufanyiwa, lakini hata 2027 mkipiga kura, jueni 2028, 2029 mpaka 2030 kutakuwa kuna kazi. 2031 ndio mtaanza kuona kazi, ndio 2032 mupige kura. Umenielewa? And if you think in this country there is a constitution, it's not working. Not in the era of Madam Koome. It's not working, my friend. It has never worked. Tumeelewana? Kwa hivyo saa hizi mtawaona kina Badi. Badi alikuwa kwa ameshikwa sijui na ugonjwa gani huo iwashindwa akianguka. Haya, saa hizi mtamuona ameshitibiwa, amejitoa dawa, atakuja bosi wao atawaita waingie kwa mtaa waanze kutafuta kura ili wapate pesa zingine za kuloot. More tenders ambazo hazina kazi. Mkiona tenda ambazo zimepeanwa Jomvu na pesa zimetoka na hakuna mahali zimefika, na mtu wao ni huyu mmoja. Huyu mtu mmoja tu ndo anatukula Mombasa nzima, na wale macartel wanakuja kutunyanyasa. Majority of them, they know them and they know what to do. But end of the day, I will always say, no matter what you do, no matter what justification you are going to make, no matter what you are going to do, end of the day, I believe there is a personal choice. You made a choice kunyanyasa Wakenya, you made a choice kunyanyasa watu wako. Wajua hakuna kitu kinachouma kama mko na cartel ambaye ni Muislamu anashinda akiswali akijitangaza huku akisema mimi ni cartel. Hakuna kitu kinachouma kama kukutana kuna family ya cartel Mombasa. Wao ndo wanatunyanyasa, wao ndo wanafanya nini, kila mahali wako, kwa mashule wako, mabarabarani wako, kwa pharmacy wako, kwa maji wako, yani kila kitu wao wako na kila route unakuta unakutana na wao, wao ndo wananyanyasa watu wa Mombasa kupita kiasi. Wajua sisi watu wa Mombasa hata tukinyanyaswa na Wakikuyu wakuja, Wabara wakuja, haituumi sana, lakini Wabara walipokuwa wako Mombasa hatujaiona udhalimu kama saa hizi tuko na famili moja ama mbili ama tatu zinatunyanyasa. Inauma sana. Mombasa imekuwa rotten. Kisa na maana tumeletewa watu wanataka utajiri na hawajui utajiri unapatikana vipi. Huwezi kula juu ya meza chakula kikianguka chini umbakishie hata paka.
Lakini ukikutana nao wanakuambia sisi Waislamu, sisi ulisha maskini, sisi hata wale watu tunaowalisha hawana hata simu ya flat screen. It is high time we start calling our brothers and Muslim brothers and sisters for who they are. Hatujaiona udhalimu kama huu tangu hiyo wakati. Before watajiriki hatujaiona mambo kama haya. Wakati wa Sharif Nasir hatukuona udhalimu kama huu. Na wallahi sisi kila siku twaswali twamshtakia Allah. Kitu tunachojua wallahi kila mmoja atakufa atalipa. Na mimi nakwambia kuna watu mkiwaona katika podium wamepanda, nyinyi wasifuni tu, lakini mkajua zile vituko wanavyofanyia umma, wallahi hata kumsogelea umsogelei. Umsogelei, hata kumsalimia huwezi kumsalimia. Kama unamwogopa Mwenyezi Mungu kililahi, kuna watu wengine wamezidi. Kweli siasa ni si safi, lakini that is a choice mtu ana make. Hiyo ni choice. But they have made a choice. Watu wa Mombasa wasafe, watu wa Mombasa wafanye nini? Juzi nimeona watu wengine huku wanachukua vijana wa mateja ati wanawapeleka discipline kwenda kukimbia. After kukimbia wanarudi wanavuta unga. I'm going to repeat this same thing and I'm going to tell it black and white. Your problem cannot be created by the same same people who will come and wajioneshe wao ndo wanaweza wasaidia. Someone cannot create a problem for you na wakuje tena watake kuwasaidia. Kama ni kweli wao walikuwa wataka kusaidia watu wa Mombasa, wana pesa ya kusaidia vijana wetu wa Mombasa, wangejenga rehab ambayo ina represent the whole coast region, mahali wanajua huyu mtoto akichoka kuvuta drugs, Mat Clinics wanazicontrol, wanakula pesa za Mat Clinics, wamekaa juu ya meza na CEO wa Mat Clinic ule Mtaita, sitaki kumtaja jina. Every Thursday yuko kwa governor anapeana data, sijui ni data gani. Wale watoto wanakaa katika methadone 7 6 years. Eh? Wangejenga rehab, a government rehab ambapo peddlers wakichoka kuuza drugs, leo mtoto anasema nimevuta drugs almost 10 to 7 years, sina maisha, wacha nijitoe. There is a way mtu anaweza enda rehab akaninio akachukua methadone miezi 3, miezi 4 akatoka. That is how you help a community. Si kuchukua vijana wa drugs ati mnawapeleka barabarani, hii ni discipline, sijui kukimbia, kukimbia nini? The problem cannot be created by the same people and then the same people they bring the solution. That is what I'm telling you. Na nawaambia hakuna siku mwanasiasa ataleta solution. Majority of them, they don't bring solution. They always bring mambo mabaya. Kwa sababu mimi research ninayofanya, ndugu yangu, ni vile sina uwezo. Nikiitoa hiyo research hapa, kila mmoja atafunga mashikio. Hakuna mtu ataamka kwenda kupiga kura. Hakuna mtu ataamka kwenda kupigia hawa watu kura. Mkijua how they have ganged together from Mombasa to Lamu to make the life of the Muslims and the Wapwani and the humanity to suffer. They are everywhere. And that is why I'm telling you, ogopa mtu ambaye anataka kuwa tajiri na hana ilmu ya dunia ama ya akhera. Hakuna kitu kibaya. Educated people, they always do things differently. Uneducated people, they make everything rot. And this is the example. Zunguka Mombasa sasa uende ukaone cartels vile wamefanya Mombasa. Na wote wamekaa, wote wanajuana. Si cartel wa drugs, si wote, wote wanakutananga meza moja. It is very sad kuona watoto wetu wa kike wa Kiislamu wanasinzia hivi, wakilalwa vichochoroni. Na watu wameweka watoto wao ndani ya majumba, watoto wao wako London. Alafu watu wanakuja wanaanza kuambia twendeni tukakimbie, na wako na uwezo wa kujenga rehab, wako na uwezo wa kusaidia vijana, wako na uwezo ya kucreate jobs. Lakini end of the day watoto wetu wanapelekwa Kanamai, waende wakafungwe leso, wacheze, wafanywe wasenge, wawe nini. Guys, Mwenyezi Mungu, there is no country that had had peace with prayers only. Hatuwezi saidika kwa kukaa nyumbani tukisoma misaafu, tukiswali, tukiomba dua. Hatuwezi saidika kwa hiyo. Ni tuombe dua, ni tuswali, alafu tujitoe katika kile kitu tunataka kujitoa ndani. Mwenyezi Mungu hayuko tayari kusaidia umma ambao hauko tayari kujisaidia. Manake mkikaa, mkificha, mkiogopa watu, mkifanya nini, tembeeni bondeni. Juzi nimefuata mtu wa pikipiki nikaenda, ngaona mahali anaenda kununua drugs. Ukiangalia mzee anayetoka apeana hizo drugs, mzungu alikuwa anakuja kutoka US. Piteni huku bondeni Mvita muone drugs peddlers who are peddling those drugs, our Muslim brothers and sisters. Kwa nini tudanganyane? They are the main cartels on the table. It is very bad.